Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiri al muqantarati minadh dhahabi wal fidda wal khayli al musawwamati wal an'ami wal harth. Dhalika mata'ul hayatid dunya, dhalika mata'ul hayatid dunya, wallahu 'indahu husnul ma'ab. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Was-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar. Tunaondokea leo kwenye aya ya 14. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujulisha maumbile aliyotuumbia na maandalizi ya kimaumbile aliyotupambia nayo katika kutuumba. Anasema zuyina linnasi, wamepambiwa watu. Zina ni mapambo ya ziada. Kinakuwepo kitu au pametengenezwa jambo likakamilika, alafu likaongezwa na mapambo au vikorombozo vingine, ndio inakuwa zina. Mfahamiana? Sasa zuyina linnasi, katika jumla ya alivyoumbwa mtu kuna na vitu vya ziada vya kimaumbile kaumbiwa navyo. Wamepambiwa watu katika maumbile yao hubu shahawati, kupenda matamanio. Zuyina linnasi, wameumbiwa watu au wamepambiwa watu hubu shahawati, kupenda matamanio. Katika jumla ya vitu ambavyo wanavitamani vilivyotawala maumbile ya watu, minan nisai, kuanzia wanawake. Wanaume wanapenda wanawake, walbanina, na wanapenda kinachozaliwa na wake zao, wanapenda sana watoto. Walqanatiri almuqantarati, na watu wanapenda mirundiko mikubwa mikubwa ya mali, minadhahabi walfidda, kuanzia madini ya dhahabu, fedha. Walkhayli almusawwamati, wanapenda farasi walionona. Maana sio kuwa ana farasi tu, hata wale farasi wake akiwa nao ataka aone wawe bora kuliko wa mwingine. Farasi farasi. Kapambiwa binadamu kupenda quality ya vitu. Wal an'ami, na wanyama, wanyama hoa. An'am ni kama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, wale wanyama tunaofuga fuga. Hata hao wakiwa nao hapendi kuona ana vifyefye, anapenda awe na wanyama bora. Kapambiwa hivyo binadamu, akiwa na hichi kiwe kizuri cha kiwango. Kapambiwa hivyo katika maumbile yake. Walharthi, Hata kwenye mazao ya kilimo shambani, anapenda binadamu kuona shamba lake la kiwango, miti yake mizuri, mazao yake bora na mengi. Kapambiwa hivyo binadamu katika kuumbwa kwake. Lakini hivi ambavyo binadamu kaumbiwa navyo au kapambiwa navyo, yote ni katika vivutio vya maisha ya dunia. Dhalika mata'ul hayati dunya, hayo yote ni matumizi ya muda mchache tu ndani ya maisha mafupi ya dunia, na dunia ni kitu cha mpito. Kwa hiyo kwa mwanadamu aliyekamilika, anayefahamu urefu wa safari yake, hatakiwi kushughulika na hivi vitu vya mpito, akadharau vile vya kudumu. Kipaumbele chake na mtihani aliyopewa, anatakiwa atumie hichi kipindi cha mpito kujitengenezea hicho cha uhakika cha kudumu anakokwenda, hichi akitumie kumfaulisha huko mbele. Wakaambiwa dhalika mataul hayati dunia, hivi vyote mnavyovikimbilia mnavyovipenda vya dunia ni matumizi ya muda mfupi tu wa maisha yenu ya hapa duniani. Wallahu indahu husnu thawab, kwa kupitia hivi mlivyopambiwa mbele ya Allah, kwa kupitia vitu hivi kuna malipo mazuri zaidi. Atakayefaulu mtihani wa hivi vilivyopambwa, huyo mbele ya Allah ana malipo mazuri. Wallahu indahu, Allah huko mbele yake siku mtakapokutana naye kwa malipo, kwa kupitia kufanya vizuri kwenye mitihani hii, husnul maab, mtapata marejeo mazuri. Kwa hiyo tumieni hivi vya muda ili vikufaulisheni kwenye vya milele. Qul, sema ewe Mtume, uwaambie watu. Anapo zuina linnasi, watu ndo sisi. Qul, sema uwaambie, aunabbiukum bikhairin min dhalikum, hampendi nikujulisheni kilicho bora kuliko hivi mnavyopapatikia? Lilladhina taqaw, kwa wale watakaovitumia hivi wakiwa wanamcha Mungu. Lilladhina taqaw, kwa wale watakaovitumia hivi kwa malengo ya kumcha Mungu, wakatumia kwa taratibu nzuri. Inda rabbihim, mbele ya Mola wao, jannatu adnin, yani hivi hivi ndo vitawapeleka kwenye pepo ya makazi. Tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo inapita mito chini yake. Khalidina fiha, hayo ndo maisha ya milele, watakwenda kuishi milele kwenye maisha hayo ya fahari. Wa azwaju mutahharatun, na huko kwenye maisha ya milele watapata wake walio tohara, wake bora, wasafi. Wa ridwanun min Allah, na kubwa zaidi watapata radhi ya Allah. Wanaondoka hapa wanakwenda kwenye maisha ya milele, Allah akiwa karidhika nao. Wallahu basirun bil ibad, na vyovyote iwavyo maisha yenu ya duniani ni mtihani, na Allah anawaona waja wake kwenye mitihani yao. Wanaofaulu wanafaulu, wanaofanya haijambo haijambo, wanaofeli wanafeli. Hayo ni mitihani yenu kwa muda mfupi wa kuwepo kwenu duniani. Wallahu basirun bil ibad, na Allah anawaona waja wake jinsi wanavyofanya. Alladhina yaquluna, lakini waja wema mbele ya Allah ni wale wanaosema, wale waja ambao Allah anawaona ni wale watu wema wanaofuata taratibu, wanaopatia kwenye mitihani yao. Alladhina yaquluna, ambao wanasema kwa maneno na vitendo, rabbana innana amanna, Mola wetu sisi tumeamini, uliotuletea yote tumeamini. Faghfir lana dhunubana, basi tusamehe pale tunapokosea, tusamehe dhambi zetu. Umetuumba na madhaifu mengi, tutafanya makosa. Faghfir lana dhunubana, basi tusamehe makosa yetu au dhambi zetu. Waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Yani waumini pia wanaweza wakafanya makosa, Kwa sababu binadamu kaumbwa dhaifu, wa khuliqal insanu dhaifa. Lakini dhaifu anayejitambua akikosea hujua na kapewa means of correction, vipi asahihishe makosa yake. Kwa hiyo anasema waja wema, rabbana innana amanna, Mola wetu sisi tumeamini, yote uliotuletea tumeamini, tutajitahidi kuyafanyia kazi. Faghfir lana dhunubana, basi tusamehe makosa yetu tunapokosea, tusamehe kwa madhaifu yetu. Waqina adhaban nar, na utukinge na matokeo ya kwenda kwenye adhabu ya moto. Hawa asabirin sifa zao zinakuwa ni wenye subira. Wasadiqin, na wanakuwa ni wakweli, wamenyooka, maneno yao yanakubaliana na vitendo vyao. Walqanitin, wanakuwa watiifu, taa ya kudumu kwa yale walioagizwa na muumba wao. Walmunfiqin, na tabia yao nyingine, neema wanazopewa na Allah wanazitumia kwenye kheri, kwenye ujuhi alkhairi. Munfiqina, wanatumia neema walizopewa. Na jengine katika sifa zao watu wema, walmustaghfirina bil ashar, nyakati za alfajiri wanazitumia kwa kuomba msamaha. Sifa za watu wema hizo. Asabirina, kwanza wanasubira, wasadiqina, halafu wa kweli, walqanitin, wanakuwa watiifu, walmunfiqin, wanatumia vizuri neema walizopewa, walmustaghfirina bil ashar, hawalali usiku kucha ila alfajiri, huwa wanatumia wakati wa alfajiri kuomba msamaha. Kuomba msamaha kwa Allah ni ibada sawa sawa kama unajua kosa ulofanya au hujui. Kule kukaa tu ukaleta istighfari ni ibada muhimu sana. Hata Mtume alikuwa anasema tubieni kwa Allah na mumuombe msamaha, kwa sababu mimi ninatubu kwa Allah na kuomba msamaha kila siku zaidi ya mara 100. Kwa hiyo kukaa ukasema nimetubu au naomba msamaha, si lazima iwe unakosa unalifahamu. Ni moja katika ya adhkari muhimu sana za kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaenda hizo aya zetu za leo. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banina. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai. Husina ilaihim, wamepambiwa watu, jambo hili likapendezeshwa kwenye nafsi zao. Wa hubbiba ila nufusihim, wamependezeshewa kwenye nafsi zao. Almilu nahwa shahawati, kumili upande wa matamanio, anasa, starehe na mambo mengine. Watu wamepambiwa, wameumbiwa hivyo. Lakini kila kitu ambacho Allah kaweka, kaweka na maelekezo ya matumizi. Kakuumbia macho, unaona, unafarijika kuona unavyoviona, vingine vinakuvutia, lakini Allah kakuwekea mipaka ya matumizi ya macho. Mtihani wako uko hapo. Kuna pengine ukitizama unapata dhambi kwa kuyatumia macho vibaya. Kakuumbia ulimi na midomo, unaongea. Sasa wewe ikawa kupiga porojo tu, ukachekesha watu, ukafanya mambo mengine. Matumizi ya ulimi yamewekewa mpaka. Kuna maneno mengine ukiongea unapata dhambi, ni makosa wewe kusema hayo maneno. Mdomo unaona ni wako, uko huru kuutumia utakavyo, lakini kama ni muumini unajua nimewekewa mipaka ya matumizi ya kiungo hiki. Masikio umeumbiwa ni yako, unasaladhi kusikiliza unavyopenda kusikiliza, lakini aliyekupa masikio kakuwekea mipaka ya matumizi ya masikio yako, na vitu vyote vingine vimewekewa mipaka ya matumizi. Ingawaje umepambiwa, umeumbiwa, lakini mtihani wako uko hapo. Sasa kama unapenda kufaulu mtihani, lazima ujue siri ya masuala na majibu ya mitihani uliopewa.
Hukuachwa uhuru, hukuachiwa uhuru wa kufanya kila linalowezekana kufanywa na wewe, umewekewa mipaka. Sasa wewe mtihani wako uende kwenye mipaka, ufanye ulichoruhusiwa. Hapa basi usitie hapo, usiendelee mbele. Kuendelea mbele pahala ulipokatazwa ndo kuchupa mipaka. Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Waman yataadda hududallahi faqad zalama nafsahu, yoyote anayepindukia mipaka ya Allah au anayechupa mipaka ya Allah kadhulumu nafsi yake mwenyewe. Yani hakuna excuse kusema nilikuwa siwezi kuacha. Hakuna nilikuwa siwezi kuacha. Umepambiwa kimaumbile matamanio. Zuyina linnasi, wamepambiwa watu hubu shahawati, kupenda matamanio. Yani zuyina lahum husina ilayhim, wamependezeshewa, wamefanyiwa uzuri, waone vizuri. Wahubiba ila nufusihim, na jambo hilo likapendezeshwa kwenye nafsi zao. Almilu nahwa shahawati, kumili upande wa matamanio. Matamanio sawa ya kupenda wanawake, kupenda mali, kupenda wanyama, kupenda mifugo, kupenda hichi, kupenda hichi, kupenda. Umeumbiwa kupenda na ukaachwa kwenye mtihani wako hapo kwenye kupenda. Sasa kila unalopenda we ufanye tu? Hapana. Wabadaa bin nisai, Allah ameanza na wanawake. Badaa bin nisai, ameanza na wanawake. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai, wamepambiwa watu kupenda matamanio kuanzia wanawake, wanapenda wanawake. Lianna alfitnata bihinna ashaddu, kwa sababu mtihani wa wanawake kwa wanaume ndio mtihani mbaya na mkubwa zaidi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma taraktu ba'di fitnatan adarru birrijali minan nisai, baada ya kufa mimi sijaacha huku nyuma yangu kwenye dunia hii mtihani mgumu zaidi kwa wanaume kuliko wanawake. Ni jambo liko kimaumbile ndiyo, lakini ni mtihani mgumu ambao wengi tutafeli kwenye huo mtihani. Baada bin nisai, ameanza na wanawake. Lianna alfitnata bihinna ashaddu, kwa sababu mtihani na viumbe hawa ndiyo mbaya zaidi au mgumu zaidi au mkubwa zaidi. Walitidhadhu bihinna aktharu fil hadith, aktharu wabilitidhadhi bihinna, kustaladhi na wanawake aktharu ni jambo lililokithiri zaidi kwenye maisha ya kawaida ya watu. Watu ndo wamepambiwa hilo jambo. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi ambayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali, sijawacha baada ya kuondoka mimi duniani mtihani wenye madhara zaidi kwa wanaume minan nisai, kuliko wanawake. Yani hapo tutafeli wengi. Thumma dhakara ma yutawalladu minhunna, baada ya kutaja wanawake, hatua ya pili Allah akataja kinachozaliwa na hao wanawake, akasema walbanina minan nisai walbanina, wamepambiwa watu kupenda wanawake na kupenda watoto. Lakini ni mitihani yote hii, na anatafutwa atakayepasi. Ayyukum ahsanu amala, nani atakuwa na amali nzuri zaidi kushinda mwingine? Anatafutwa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ayyukum ahsanu amala, hakusema aktharu amala wala ajmalu amala, kasema wala akbaru amala, kasema ayyukum ahsanu amala, Kwenye mtihani watu wanapitana, huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu kapata 100, huyu 95, 85, 60, 50, 20, mwingine 0. Kwa hiyo kuwepo kwetu tu mtihani na hizi changamoto zake, tunatiliwa maksi kwenye kila tunalolishughulikia, kila tunalolifanya. Kwa hiyo wanapenda sana watu wanawake na wanapenda watoto. Wa innama sunniya bilbanina, watoto wamewekwa nafasi ya pili baada ya wanawake, wakatajwa watoto wakawa ndo wa pili. Liannahum thamaratul qulubi, kwa sababu watoto ndiyo matunda ya nyoyo. Moyo wa mtu tunda lake ni mtoto wake. Wa qurratul ayuni, na pia ni kituliza macho. Kila mtu anafarijika sana na watoto wake. Kama qala alqail, kama alivyosema msemaji mmoja kwenye ushairi wake, kasema wa innama auladuna bainana akbaduna tamshi ala al-ardi, hawa watoto wetu mbele yetu ni maini yetu yanayotembea juu ya ardhi. Yani ni sehemu ya viungo muhimu vya miili yetu, wanetu. Lau habati rihu ala ba'dihim, kama upepo utawavumia watoto wetu, baadhi ya watoto wetu, lamtanaat aini anil ghamdi, jicho langu litashindwa kupesa au kupwepwesa. Yani jinsi ninavyomuangalia mwanangu, ninavyomchukulia tahadhari, basi kama unavuma upepo naangalia madhara ya upepo huu yasije yakamfika mwanangu. Kwa hiyo kila mtu anakuwa makini. Zamani sisi tulikuwa tunasoma madrasa, tukitovuka adabu tunachapwa katika jumla ya malezi. Lakini dunia imegeuka sasa hivi, mtoto akichapwa chuoni na mwalimu, mzee anakwenda kafunga kibwebwe, au baba akachukua kisu anakwenda kumshikisha adabu mwalimu. Mapenzi yake kwa mtoto anamuona kama yule mwalimu anamuonea mwanawe. Shika adabu yako bwana, sikuleta apigwe huyu, zaa wako, na maneno mengi. Unaona eh? Kwa hiyo mtoto ana nafasi katika moyo wa mzazi wake, na mzazi kaumbiwa hivyo. Lakini ni jambo la mtihani, mapenzi yayo yana mipaka. Kuna mtihani wako hapo, kuna kufaulu na kufeli kwenye mtihani. Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Aya ya 8 Suratu Taghabun, Allah asema, enyi waumini, inna min azwajikum wa auladikum, hakika kupitia baadhi ya wake zenu na watoto wenu, aduwwan lakum, hawa ni maadui zenu, fahdharuhum, tahadharini sana. Sasa jambo ukiambiwa uchukue uangalifu, utahadhari, ujue hilo lina madhara. Ni mtihani unaohitaji uangalifu na umakini wa hali ya juu. Wake watoto ni maadui zenu na mtahadhari nao sana. Kweli wake na watoto ni maadui na tunapaswa kuchukua tahadhari. Zote ni aya za Qur'ani hizo. Lakini kuna mapenzi yamewekwa hapo kimaumbile kabisa. Unampenda mkeo au wake zako na unawapenda watoto wako, lakini kupitia mapenzi hayo kwako wewe ni mtihani mgumu. Unatakiwa ufaulu mtihani huo na ukahimizwa uchukue tahadhari. Wakudimu ala al-amwali, watoto wametangulizwa kabla ya mali. Katika hiyo mitihani aliyopambiwa mtu, wameanzwa wake, wakaja watoto, mbele wametajwa wake, watoto kabla ya mali. Kwa hiyo watoto wametangulizwa kabla ya mali, lianna hubbul insani liwaladihi aktharu min hubbihi limalihi, mapenzi ya mwanadamu kwa mwanawe makubwa zaidi kuliko mapenzi ya mwanadamu huyu kwenye mali yake. Mtoto ana nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo pamewekwa hivi vitu according to their priority order. Mmeipata hiyo eh? According to their priority order. Wanawake, watoto, alafu ndo ikaja mali.
Walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda. La tatu, wamepambiwa wanadamu kupenda mirundiko mikubwa mikubwa. Kanatiri ni mirundiko, yani mtu hatosheki na vijihela kidogo. Kila mtu ana hesabu ya kupanua mitaji yake awe na income kubwa. Kwa hiyo kapambiwa binadamu alqanatiri, huwa na mirundiko mikubwa mikubwa. Almuqantarati, hiyo inazidisha sifa hapo hapo. Walqanatiri almuqantarati, na mirundiko mikubwa mikubwa, kama kusema malaini almumaliana, mamilioni kwa mamilioni, au balaini mubaliana, mabilioni kwa mabilioni. Kwa hiyo na hapa kuna qanatiri almuqantara, wamepambiwa wanadamu kupenda mirundiko mikubwa mikubwa ya mali. Mina dhahabi, kama dhahabu, walfiddati, au fedha. Hizi ni madini ambayo currency za zamani, pesa zilikuwa thamani yake ni kwa ajili ya vitu hivi, vipimo vya thamani ya dhahabu au fedha, hizo dinari na dirham. Kwa hiyo mtu anapenda sana awe na mali isiyo ndogo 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 hivi, awe na mali ya kutosha, awe na mirundiko ya vitu vyenye thamani kubwa ya dhahabu, fedha. Yani zuyina lahum, wamepambiwa watu hubbul amwali alkathirati, kupenda mali nyingi nyingi, almukaddasati, zilizorundikwa au kurimbikizwa rimbikizwa, min aldhahabi walfidda, kama za dhahabu, fedha. Wa innama kana almalu mahbuban liannahu yuhsalu bihi ghalibu shahawati, mali duniani inapendwa na watu. Innama kana almalu mahbuba, mali imekuwa ni kipenzi, inapendwa na watu. Liannahu yuhsalu bihi ghalibu shahawati, kwa sababu hayo matamanio yote ya raha za dunia huwa yanapatikana kwa kupitia mali. Yani wanasema watu money speaks, hela inaongea. Kwa hiyo ukiwa na pesa unafanya kila kitu duniani hapa, na kila zito linakuwa jepesi kwa pesa. Lakini imewekwa nafasi ya tatu pesa, baada ya wanawake, ambao hata hao wanawake nao pesa inatumika, pesa. Mmefahamiana vizuri eh? Matamanio hayo. Walmar'u, na mtu, walmar'u, na mtu, yartakibu al-akhtara, anapandia mambo ya hatari hatari, yani ana risk maisha yake kwa kufanya hapa duniani mambo magumu magumu ya hatari, fi tahsilihi, katika kutafuta hizo mali. Kama ni kwenda mgodini, hiyo kuchimba huo mgodi kutafuta dhahabu si kazi ya kitoto. Wengine huangukiwa na mapande ya ardhi wakafa huko huko. Kwa hiyo binadamu anaweza akajituma akaenda akafanya kazi za hatari hatari kwa tamaa ya kupata hizo mali na mirundiko yake mikubwa mikubwa. Kapambiwa hayo mwanadamu, kupenda mali, na tena sio ndogo, hapendi ndogo ndogo, anapenda nyingi, kama ilivyosemwa katika aya nyingine, watuhibuna almala hubban jamma, nyinyi mnapenda mali kupitiliza, mapenzi yenu kupenda mali ni makubwa mno. Mali. Wadhahabu walfiddatu aslu taamuli, hii dhahabu na fedha kutajwa hapa ndiyo asili ya miamala yote ya machumi. Hata hizo pesa za noti na nini, asili ya miamala yote ya machumi ni dhahabu na fedha, ndiyo mali viongozi. Walidhan, kwa sababu ya ule umuhimu wake dhahabu na fedha, khussa bidhikri, zikatajwa hapo, zikatajwa dhahabu na fedha. Walkhailul musawwama, jengine walilopambiwa watu katika mapenzi yao, wanapenda farasi waliotononoka.
wenye afya, wazuri. Sio muradi ana farasi farasi tu, hata akimiliki huyo farasi anataka farasi wake awe bora kuliko farasi wa mwingine, awe wa kiwango. Ndio walkhailul musawwama, yani al-asli al-hisan, anapenda awe na wale farasi wazuri. Wal anami, na wanyama hoa, ambao anam ni wale wanyama tunaofuga, ni wa namna nane kama walivyotajwa kwenye Suratul An'am yenyewe, thamaniyata azwaj: ngamia dume na jike, ng'ombe dume na jike, mbuzi dume na jike, na kondoo dume na jike. Hao ndo an'am. Kapambiwa mwanadamu kupenda hizo mali za mifugo, yani al-ibilu wal-baqaru ni ngamia na ng'ombe, wal-ghanamu, ghanamu inaapply kwa mbuzi na kondoo, wote wanaitwa ghanamu. Faminha almarkabu, katika wanyama hawa panapatikanwa kwa mwanadamu kipando. Wakati huo hakukuwa na mambo ya engineering, hawajavumbua watu gari wala baskeli wala treni wala ndege. Watu walikuwa wanasafiri masafa marefu na wanasafirisha mizigo yao na mali nyingi kwa kupitia wanyama hawa. Shehena anayobeba ngamia mmoja ni shehena kubwa, na anatembea nayo akasafiri nayo masafa marefu. Kwa hiyo mtu alikuwa na umuhimu wa kumiliki wanyama kama hawa, wanatumika kwa transportation, kusafirishia watu na mizigo. Kwa hiyo kwa kupitia hawa wanyama, wakati huo Qur'ani inashuka, hakukuwa na mambo haya ya teknolojia ya kutengeneza vipando. Wanyama hawa walikuwa ndio muhimu sana kwa binadamu, wanapata faida hizi: almarkabu, kipando, walmat'amu, chakula, yani nyama yake anachinjwa, watu wanapata chakula. Maziwa yao ni chakula kwa binadamu. Wazina pia ni pambo, mtu anajisikia fahari kuonyesha wenziwe au kuonekana ana zizi kubwa la wanyama. Mali ya nani? Mali ya fulani. Sasa ana enjoy, mtu anajisikia, watu wanajua hapa mtaani mimi ndo mie, kwa sababu wanaona vitu vyako vile ulivyoimarisha. Jengine lililopambiwa kwa binadamu, walharth, wanapenda mashamba yenye mazao yenye tija, yani wazaru walkharas, lianna fihi tahsilu aqwatuhum, wanapenda sana mashamba yenye mazao muhimu, kwa sababu kwa kupitia mashamba ndimo mnamopatikanwa vyakula vyao. Qut ni chakula na aqwat ni vyakula. Umefahamiana eh? Dhalika mataul hayati dunya. Allah anasema vyote hivyo vinavyokutoeni roho, mnavyovihangaikia, mnavyovikimbilia, hivyo mmewekewa kwa matumizi ya maisha yenu mafupi ya dunia tu. Dhalika, vyote hivyo, mataul hayati dunya, ni matumizi ya muda mfupi ndani ya maisha yenu ya kuwepo duniani tu, na dunia ni mahala pa muda, mnaondoka. Yani innama hadhihi shahawati, hakika ya matamanio haya, vitu mlivyopambiwa kuvipenda, zaharatul hayati dunia, ni mapambo ya muda mfupi ya maisha yenu ya dunia. Wazinatuha, zahara ni kitu kivutio, wazina ni pambo vile vile. Tena pambo hili au kivutio hichi, alfaniyatu zaila, kinatoweka muda sio mrefu na unaachana nacho kabisa. Wewe kuwa multimillionaire, ukishakufa ule umilionea wako ndo unakuwa umezimika pale. Uko unakokwenda hawawi sorted watu kwa mujibu wa mali zao. Kwa hiyo kuwa multimillionaire au bilionea, trilionea, wewe siku zako zikisha, watu wakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ulichomiliki chote kinakwenda kwa warithi, na wao watakitumia kwa dunia hii tu. Chako kama una akili ni kile ambacho ulikitumia, halafu katika matumizi yako ukaweka na faida ya kesho. Hicho ndo kitakufaa unakoenda.
Ulichokiweka tu kwenye akaunti yako benki au kikabakia kwenye aseti zako mbalimbali hapa duniani, hicho ukishakufa sio chako tena na wala hakina faida na wewe. Dhalika mataul hayati dunya, hayo ni matumizi ya muda mchache ndani ya maisha yenu au muda wenu mnaoishi hapa duniani. Innama hadhihi shahawati, matamanio haya ya vitu vilivyotajwa, zahratul hayati dunya, ni pendezesho la maisha yenu ya duniani, wazinatuha, na pambo lake, alfania, ambalo linatoweka, azaila, ambalo linaachana na nyinyi. Leo unacho, kesho hutakuwa nacho tena, hicho kimetoweka kabisa. Usije ukajiona hapa ni milionea ukasema na baada ya kufa barzakhi unakuwa milionea. Umilionea wako unaishia hapa hapa, unauacha hapa hapa. Aya ndo inavyosema, wallahu indahu husnu thawab au husnul maab. Wallahu, na Allah, indahu, uko mbele yake kwa kupitia vitu hivi alivyokupambia hapa. Kama una akili ndo uvitumie hivi uende navyo huko vizuri. Wallahu indahu husnul maab, mbele ya Allah kwa kupitia vitu hivi unaweza ukajitengenezea marejeo mazuri kwa kupitia pesa zako, kwa kupitia mke wako au wake zako, kwa kupitia watoto wako, kupitia hayo mapesa yako, kupitia mashamba yako, kwa kupitia wanyama wako. Yani wewe unaweza ukawekeza sana mafao ya akhera ukiwa na akili. Unapata faida yako ya hapa penye maisha ya mpito na unawekeza faida ya kudumu kwenye maisha ya milele. Mwenye akili lakini ya kujua hivyo, akawa na maarifa ya kuthibitisha au kujihakikishia, nafanya kwa ajili ya dunia yangu, papo hapo nipate na faida ya akhira yangu. Allah kaweka marejeo mazuri kwa mtu atakayetumia vizuri neema hizo, atakayefaulu mitihani ya vitu hivyo. Kuna marejeo mazuri kwa Allah, yani husnul marji' wa thawab. Kwa Allah kuna marejeo mazuri na malipo mazuri ukishinda mitihani ya vitu hivi. Yani kukaa na mke vyema ni ibada na thawabu nyingi unapata. Yani anakutoa kwenye maisha ya akhera, unapata nafasi nzuri tu, kama tunavyohusiwa kwenye hutuba za ndoa tukioa vile na kuozesha kama alivyoamrisha Allah, mshikamane kwa wema, ikitokea kuachana muachane kwa ihsani. Yote sio maneno ya kipuuzi. Thawabu unapata kwa kukaa vizuri na mke, thawabu unapata kwa kuwalea watoto wakaja wakawa waja wema wa Allah, yani wewe umefaulu mtihani wa watoto. Thawabu unapata kwa vitu vingine vilivyoorodheshwa hapo. Vyote ni ibada, uvichukulie ni sehemu ya kumwabudia Allah hivyo vitu, ili baada ya kuondoka hapa upate manufaa yake ya kudumu kwenye maisha ya akhera. Kuthibitisha hivyo, aya inayofuata ndo Allah akamwambia mtume wake, Kul, sema ewe mtume, wafahamishe watu, aunabiukum bikhairin min dhalikum, sikujulisheni kitu bora kuliko hivi, sikujulisheni jambo bora kuliko hivi vilivyoorodheshwa hapa. Mnajua nyinyi jambo bora kuliko hivi? Bila shaka tunataka kujua jambo bora. Yani kul ya Muhammadun, sema ewe Muhammadi, uambie watu, aukhbirukum bikhairin mimma zuyina linnasi, sikujulishini jambo bora zaidi kuliko hili walilopambiwa watu, min zahratil hayati dunia, katika haya vivutio vya maisha ya duniani, wa naimiha, na neema zake, azail, ambazo zinaondoka. Hamtaki mpewe kitu bora zaidi cha kudumu kuliko hivi vitu bora vinavyoonekana duniani lakini vinatoweka. Walistifhamu litakriri, pamekuja kama swali lakini linatakiwa mtu asiwe analichukulia kama ni swali kaulizwa, anatakiwa ajibu. Maana yake ni kusema nitakujulisheni kitu bora zaidi kuliko hicho. Umefahamiana? Mnavutiwa sana na hivi vitu, lakini hebu chukueni kitu bora zaidi kuliko hivyo.
Lilladhina taqaw, kitu bora ni takwa Allah. Takwa ni kujikinga na shari ambazo utakumbana nazo huko mbele ya Allah ukirudi. Uishi maisha ya ucha Mungu kwa kufuata taratibu zote, ulichoambiwa ukubali, ulichokatazwa uache, kilichohamasishwa uhamasike nacho, ulipoonywa uonyeke. Hayo ndo maisha ya takwa. Kama mnapenda kujua kitu chenye thamani zaidi, na bila shaka mtataka mpende mjue kitu chenye thamani zaidi, kitu chenye thamani zaidi kwenu ni takwa Allah. Lilladhina taqaw, kwa wale watakaoishi duniani maisha ya uchamungu. Lilladhina taqaw, kwa wale watakaoishi duniani maisha ya uchamungu. Inda rabbihim jannatun, mbele ya Mola wao wakirudi watakuta wameshaandaliwa pepo. Janna ni piece of land, ni ardhi kubwa, na mtu yeyote anayejua maisha ya fahari duniani basi huwa anakimbilia kumiliki ardhi. Land ndo kila kitu. Eneo hili, fence hii ya nani? Hii ya bwana fulani, eneo lake hili, shamba, pandikizi la shamba. Sasa shamba za akhera tofauti na hizi za hapa za ekari 3 4, hapana. Huko mtu anapewa shamba, yani kama hii dunia nzima ndo ardhi ya mtu mmoja. Hii sasa hivi ndo imegaiwa mabara, sijui kuna mabara 6, ina nchi nchi ndani, kila nchi ina mfalme wake, tena anatamba mfalme mwenyewe kulinda mipaka yake. Sasa ardhi hii nzima yenye mabara 6 na eneo lenye bahari inakuwa ndo ardhi ya mtu mmoja mwema aliyebahatika kuingia peponi. Na kwa mujibu wa hadithi inaboreshwa mara 10 mfano wake. Hii ardhi mara 10 inaboreshwa. Sasa hili ndo eneo la mtu mmoja. Muna mashamba tu ya miti ya mazao ya matunda, muna maeneo ya maua tu ya bustani ya kupendezesha macho. Unaona? Kuna maeneo ya miji mwenyewe anajenga maskani zake. Maana huko akhera mtu anakuwa na wake wengi, sio hapa mwisho wa 4. Huko hata 70 100 utakuwa nao Sheikh. Wanakaa kwenye miji yao wenyewe maeneo tofauti tofauti. Unatembea unavyotaka mwenyewe kwenye maeneo yako. Sasa unamiliki ardhi. Kwa hiyo watakaopasi au kufaulu mitihani ya hapa, Allah kawaandalia huko mbele yake jannatun, mashamba makubwa. Tena sio ardhi yenye ukame au jangwa. Tajri min tahtiha al-anharu, ardhi zenye rutuba, kwamba mna mito ndani ya ardhi hiyo inatiririka, miti yake itakuwa ina afya, inastawi. Yani lilmuttaqina yauma alqiyama, pameandaliwa kwa watu wacha Mungu huko siku ya Kiyama, kwenye maisha ya baadaye ya milele. Wameandaliwa watu wacha Mungu jannatun, mashamba au mabustani. Huwa tunatafsiri kwa neno moja pepo. Fasihatun, zenye eneo pana, ardhi kubwa. Anaambiwa hapa ndo kwako. Tajri min khilali jawanibiha, kwenye maeneo ya mipaka ya ardhi hiyo munapita. Wa arjaiha, kwenye maeneo ya hiyo ardhi yake na mipaka yake, tajri al-anhar, mnapita mito ya aina mbalimbali. Kuna aya nyingi ndani ya Qur'ani zimetoa wasifu wa hayo maeneo ya ardhi za peponi, lakini tunukuu mbili. Moja iko kwenye suratu Muhammad na moja iko kwenye suratu Ra'd. Iliyoko kwenye suratu Ra'd, Allah anasema mathalul jannati allati uida almuttaqun, mfano wa hizo janna, shamba walizoandaliwa watu wacha Mungu walioishi duniani kwa kufuata utaratibu wa dini ya Allah. Tajri min tahtiha al-anharu, mashamba hayo au ardhi hiyo ina mito inatiririka ndani yake, sio ardhi kavu kama jangwa au ya mawe, ni ardhi nzuri, fertile land. Ukuluha daimun wa dhilluha, Vyakula vinavyozalishwa na ardhi hiyo vipo permanently constant. Maisha miti yake inazaa tu, huambiwi kwamba msimu huu hakuna matunda hayo. Yaani inazaa msimu wote, mwaka mzima, haiishi kuzaa miti yake. Kwa hiyo vyakula vya huko vipo daima. Wazilluha, na vivuli vya huko vipo daima. Yaani hakuna siku miti imeporomosha majani imebaki kama chagaa. Siku zote mtu yuko kivulini. Sio kwamba jua halitokuwepo, kwamba kwenye eneo lako kuna miti mikubwa na midogo. Uko kwenye mazingira ya kuwa uko kivulini muda wote. Ndio akasema ukuluha daimun, vyakula vya peponi viko maisha, siku zote kunazaliwa tu vyakula. Wazilluha, na kivuli cha peponi kiko maisha, siku zote mtu yuko kivulini. Dhalika uqba alladhina taqaw, hayo ndo mafikio, ndiyo maisha atakayofikia mtu aliyemcha Mungu duniani. Allah atuwezeshe na sisi tuishi maisha hayo ili tuje tupate matokeo hayo. Wa uqba alkafirina an-naru, lakini mafikio ya watu waliokufuru, waliokataa dini, mafikio yao ni motoni. Walioishi kwa mujibu wa dini ya Allah, matokeo yao watapata neema hizo. Lakini walioishi kwa kuikataa dini ya Allah, mafikio yao ni motoni. Hiyo iko kwenye suratu Ra'd. Na kwenye suratu Muhammad Allah amesema mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, mfano wa hiyo janna, ardhi ambayo wameandaliwa wacha Mungu. Kila mcha Mungu anaandaliwa eneo lake. Sasa mfano katumia neno mathal kwa sababu vitu vya huko havithibitishiki kwa sasa hapa tulipo. Hata ukizungumza vipi mtu hawezi kupata uhalisia wake. Kwa hiyo kwa kupitia mifano vitu huwa vinafahamika. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa hiyo janna walioandaliwa wacha Mungu. Fiha anharun min ma'in ghairi asini, kwanza kwenye maeneo ya ardhi hizo kuna mito ya maji, maji haya fresh water, ghairu asinin, siku zote hayaharibiki maji yake, ni fresh tu mazuri ukiyakuta. Uyakuti yameingiliwa na migomba, imeoza mle, yamebadilika harufu, yananuka. Maji mazuri siku zote ukiyakuta, hayaharibiki maji ya huko. Wa anharun min labanin, pia kwenye ardhi hizo kuna mito ya maziwa. Maziwa haya sasa hivi tunakamua kwenye chuchu za wanyama, kama maziwa ya ngamia au ya ng'ombe au ya mbuzi au ya kondoo. Kule yanatiririshwa mitoni tu, maziwa ya aina nyingi tu, ya ladha tofauti. Wewe mwenyewe unakunywa unachotaka. Leo napenda haya, baadaye nitakunywa haya, uchoke mwenyewe tu. Yaani yanatiririka mtoni, huendi kukamua ng'ombe kule wala mbuzi. Mbuzi wa maziwa niletee, hakuna, uletewi. Wapo, lakini maziwa yanatiririka mtoni. Kuna mashamba makubwa, lakini hushiki jembe kule shekhe ukalima. Wanyama wapo, lakini huhangaiki nao, mkavutana. Umefahamiana? Kwa hiyo hizo neema Allah ameandaa maisha kule rahisi. Hapa ndo unafanya kazi, kule hakuna kufanya kazi. Una majumba makubwa mengi, lakini huambiwi mwisho wa mwaka angalau paka rangi. Vitu vyote vinafanyika tilqaiyan, wewe ni mtu wa kutumia tu. Wa anharun, pia kuna mito peponi, min khamri ladhati lisharibin, mito ya vinywaji vya divai, pombe ambazo zina ladha nzuri kwa mnywaji. Kinywani zina ladha nzuri, yani umeambiwa za aina nyingi, sio aina moja tu. Usifikiri kuna papai huko limerowekwa, za aina nyingi, halafu zinatiririka mitoni tu. Wewe mwenyewe unachagua sasa hivi ninywe ipi, baadaye nitakunywa ipi. Wa anharu min khamrin, kuna mito ya pombe, Ladhatin lisharibin, lakini zina ladha nzuri kwa mnywaji. Sio hapa unatoa pesa zako alafu unakunywa unakunja uso alafu unakwangua roho ukatafuta na asusa usukumie. Karaa hizi hakuna huko. Ladha nzuri kwa mnywaji. Kinywani ladha nzuri, lakini pia manufaa yake mwilini ni manufaa makubwa. Yaani kila unachokula cha peponi, na kama ni kinywaji, kila unachokunywa kinatumika 100% kuimarisha mwili wako. Vyakula vya duniani unakula halafu unapata na side effects, mara unapata maradhi, mwili wako kila siku unabadilika, unachakaa, unazeeka, kwa sababu maisha hapa si ya muda. Mimi sasa hivi niko na mvi hapa, miaka michache tu si mlikuwa mnaniona sina mvi. Yaani mimi ndo mfano, mniangalie, meno umwe shang'oka nini, ndo nipo duniani hapa. Lakini huko kunako maisha ya milele mtu hafi. Yaani mwili wake unaimarishwa kila siku, unaboreka zaidi kuliko jana. Hakuna mwisho kule, huzeeki. Kwa hiyo kila siku unakuwa mzuri zaidi kuliko jana. Kwa hiyo vyakula vya kule, vinywaji vya kule vina manufaa kamili. Hakuna kitu cha kipuuzi puuzi. Wewe unachokula, unachokunywa kinaingia mwilini, kinajenga sehemu yake. Siku zote unaishi na furaha tu, sikii maumivu ya kichwa wala nini. La yusaddauna anha wala yunzafun. Wanakunywa pombe lakini hayawapi headache. Vinywaji hivyo haviwapi headache wala haviwaondoshei akili au fahamu. Hapa ukipiga murji wako unasema ninamnywea nibu nikamtukane. Maana mtu mwingine kumtukana hivi hivi makavu live huwezi. Hasa mleo sasa nitamnywea nibu, yani muondoshe akili kidogo akampe maneno yake. Huko vitu hivi hakuna. Ladha nzuri na manufaa kamili ukitumia vitu vya peponi. Maana maisha yake ni ya milele. Hazeeki mtu kule, hachakai mtu kule, haumwi mtu huko. Mfano huo mpigo. Wa anharun, pia huko peponi kuna mito min asali musaffa, mito ya asali safi, asali iliyosafishwa. Hapa mpaka ukagombane na nyuki ndo unapata asali. Kule asali kabila zote zinatiririka mitoni. Mmefahamu? Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, mfano wa janna walioandaliwa watu walioishi duniani na takwa. Fiha anharu min ma'in ghairu asinin, kuna mito ya maji yasiyoharibika. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, na kuna mito ya maziwa ambayo siku zote ladha yake haibadiliki. Yani maziwa ya mto huu yako hivyo hivyo siku zote hayabadiliki. Na maziwa ya mto huu make ni maziwa ya aina nyingi, kwani hapa duniani si yapo ya mbuzi, ya ng'ombe, ya ngamia, wengine wanakunywa ya wanyama pori, utasikia maziwa ya nyati, ladha zake tofauti. Umefahamiana? Kwa hiyo na huko peponi iko mito inatiririsha maziwa ya aina mbalimbali, lakini hayabadiliki. Hayabadiliki. Ukasikia leo yamekuwa makali, yamefanyika mtindi, mto mzima umeharibika, hivyo vitu hakuna. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu, mito ya maziwa ambayo ladha yake haibadiliki. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, kuna mito ya pombe zenye ladha nzuri kwa mnywaji. Wa anharu min asalin musaffa, na kuna mito ya asali iliyosafishwa, haina matoto ya nyuki wala nini wala moshi wa makuti, asali safi kabisa. Walahum fiha min kulli thamarati, tena huko peponi miti iliyomo wana kila aina ya matunda, kila aina ya matunda yapo. Huagizii tunda au hutamani tunda ukaambiwa samahani, hilo sasa hivi si msimu wake, hakuna. Kila aina ya matunda yapo, yanapatikana. Kubwa zaidi, wa maghfiratun min rabbihim wa ridwan, watapata msamaha wa Mola wao kwa yale makosa waliokosea duniani. Yale tena Allah hakumbushi tena, wewe uliniudhi siku fulani, si ulifanya hichi. Pakishamaliza hisabu na malipo ukaambiwa umestahiki kwenda janna, hayo mengine yote yanasamehewa.
Hukumbushwi tena ya zamani. Kaman huwa khalidun finnari, atakayepata malipo haya ya kwenda janna akakuta neema hizo. Kaman huwa khalidun finnari wasuqu ma'an hamiman faqata'a ma'ahum. Hivi mtu atakayekuta neema hizi utamfananishaje na yule atakayekaa motoni milele, akitamani maji ya kunywa ananyeshwa maji yaliyochemka sana ya moto, akiyatia tumboni anakata kata chango zake. Aliyekaa peponi na neema hizi anafanana na aliyeko motoni na nakama hizo? Hawafanani. Huo ni mfano unatakiwa ufahamu wewe na mwenyewe uchukue tahadhari. Kama ni mtu wa kujiandaa ujiandae, ujue kuna maisha baada ya haya. Nadhani tumeipata hiyo picha, eh? Kwa hiyo anasema watakaoishi maisha ya uchamungu, lilladhina taqau, kwa wale watakaoishi maisha ya uchamungu hapa duniani, inda rabbihim jannatun, mbele ya Mola wao wameandaliwa pepo, tajri min tahtiha al-anharu, pepo ambazo mnapita mito kwenye ardhi yake, khalidina fiha, na wataishi kwenye mazingira hayo milele. Lilmuttaqina yawmal qiyamati jannatun fasihatun, kwa ajili ya wacha Mungu pameandaliwa peponi mashamba ambayo ni mapana, eneo lake ni kubwa. Tajri min khilali jawanibiha wa arjaiha al-anhar, kwenye eneo la ardhi hiyo na pembezoni mwake munapita mito mbalimbali. Ndo kama hiyo iliyotajwa hapo. Kuna mito inapita viamboni kama hiyo ya vinywaji, mito ya juisi, maziwa, asali. Hii haipitishwi porini kwenye miti, hii inapita mle kwenye maeneo wanayoishi watu. Mnafahamu vizuri. Mito ya hayo maji ndo itapita huko ikarutubisha ardhi, lakini hata na maji mengine ya kunywa yanahitajika, pamoja na kwamba kuna juisi za kutosha, kuna hizo pombe, kuna maziwa, lakini na maji ya kunywa muhimu. Iko mito itapita kiamboni na iko mito itakayopita mwituni huko shambani. Khalidina fiha, watu waliomcha Allah wataishi kwenye neema hizo milele. Allahumma ja'alna minhum. Yani makithina fiha abadal abadi, watakaa kwenye neema zao hizo maisha yao yote ambayo hayana mwisho. Wa azwajun mutahharatun, watapata na wake waliotaharika. Wanasema mashekhe, kutaharika huku kuna maana nyingi. Kuna maana ya kwamba duniani wanawake tunajua udhaifu wao, hasa wakiwa zaidi ya mmoja, mambo ya wivu, maneno ya shombo, tabia mbaya, kutokuridhika na juhudi za waume zao. Allah anawatakasa na tabia hizo, wanakuwa ni watu walionyooka, tabia zao nzuri. Nyingine wanasema ni kwamba hapa ndo anakuwa na siku zake za hedhi, sijui yuko hivi, mara kaumwa kazaa. Huko hakuna hivyo vitu, siku zote yuko fresh, na kila ukiondoka dakika kidogo kwenda kwenye shughuli nyingine, ukirudi kumrudia huyu unamkuta kaboreka zaidi, kaongezeka uzuri. Lakini na wewe ukimwacha kidogo ukenda ukarudi, anakuona umeboreka, umekuwa mzuri kuliko ulipoondoka kwa mara ya kwanza. Hayo ndo maisha ya peponi. Yaani wewe ukiondoka hapa ukenda kwengine, ukirudi anakuona umeongezeka uzuri, na wewe ukija ukimkuta unamuona kaongezeka uzuri. Hayo ndo maisha ya peponi. Wa azwaju mutahharatun, watapata wake waliotaharika. Yani munazahatun ani danasi wal khabathi, wanawake wa huko wametakasika, wameepukana na uchafu na mambo mengine ya ukhabithi mabaya mabaya yasiyopendeza. Alhisi wal maanawi, uchafu wa kihisia na wa kimaana. Wa kihisia ndo huu, labda yuko kwenye siku zake na mambo mengine. Wa maana ni tabia, labda ana maneno mabaya na nini. Maana wengine unaondoka kwenye shughuli za mishemishe za kutafuta riziki, ukasema nirudi nyumbani nikapumzike, Huko ushatukanana na watu, umeshakuibia, umezozana na huyu. Unasema nirudi nyumbani nikapumzike. Ukirudi nyumbani kuna balaa, unasema bora ningebaki kule sokoni. Hapo uliposema nipumzike hapana utulivu hata kidogo kwako, lakini unasema hapa kaliki. Mwingine anasema bora nende zangu msikitini nikalale msikitini. Yaani ukalale msikitini na nyumba yako unayo. Sasa hizi kule hakuna. Wanawake watakuwa wamenyoka wazuri. Haya ni mambo ya hapa ya mtihani tu, na watakiwa upasi huu mtihani wa hapa. Ukishavuka hapa umepasi mtihani, huko unakokwenda maisha mazuri kupita maelezo. La yatawaghatna wala yatabawalna wala yahidna wala yanfisna. Peponi wanawake, na si kwa wanawake tu, hata wanaume, hakuna kwenda haja kubwa wala ndogo. Mfahamiana? Hakuna haja kwenda haja kubwa wala ndogo. Wala yahidna, wala hawapati siku zao za hedhi. Wala yanfisna, wala hawapati nifasi. Wala yanfasna, hawapati nifasi. Wala yataarrina ma yataarra nisau ad-dunya, wala hakuna yale mambo ya magomvi ya wivu kama wanavyofanyiana wanawake duniani. Kunao wengi, lakini hakuna wivu ule wa bughdha wa kukunyima raha ya nyumba yako. Pamoja na hayo, waridwanu min Allah, watu watakaomcha Allah watakwenda maisha ya milele ya akhira wakiwa wana radhi ya Allah. Allah yuko radhi nao. Waridwanu min Allah, na hii radhi ya Allah ndiyo jambo kubwa kuliko yote. Kuna hadithi inasimuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba wake, wakishaingizwa watu wa peponi peponi na watu wa motoni motoni, yani hesabu imekwisha pale kwenye uwanja wa Kiyama, watu washamaliza, washaondoka. Wa peponi wanaostahiki kwenda peponi wameshaenda peponi, na wanaostahiki kwenda motoni wameshaenda zao motoni. Allah atawaambia, atawahutubia watu wa peponi, awaambie ya ahlal jannati, enyi watu wa peponi, hal raditum, mmeridhika? Hivyo walivyovikuta huko wanaulizwa hal raditum, hal raditum, mmeridhika? Watasema watu wa peponi, wa kaifa la narda ya rabbana, tusiridhike vipi ewe Mola wetu? Watamuhesabia neema alizowaneemesha nyingi tu. Umetufanyia hili, umetufanyia hili, umetufanyia hili, umetufanyia hili, umetupa hichi hichi hichi, kwa nini tusiridhike? Kwa hiyo Allah watakapomwambia watu wa peponi, kwa nini tusiridhike kwa uliotufanyia, uliotulipa, Allah atawauliza tena watu wa peponi, atawauliza kwa kusema awala u'tikum akbara min dhalik, sikupini jengine kubwa zaidi kuliko hilo, kuliko hayo niliyokupeni? Watasema watu wa peponi, wa ayu shay'in akbaru min hadha, kuna kitu gani tena kikubwa zaidi kuliko hivi tulivyo navyo? Ushatuingiza peponi, tuna maisha mazuri, majumba ya fahari, neema za chakula, hakuna shida yoyote. Kuna kikubwa zaidi kuliko hivi? Allah atawaambia naam, kipo kikubwa zaidi kuliko vyote nilivyokupeni. Al-yawma, al-yawma, leo, uhillu lakum ridwani, ninakuhalalishieni radhi zangu, niko radhi na nyie. Fala askhatu lakum abadan, sitakukasirikieni maisha yote mtakayokaa humu. Huoni hilo ndo kubwa zaidi kuliko hizo neema? Huu ufahamu mpaka upigiwe mfano. Kwa mfano hapa mjini unakaa nyumba ya fahari lakini ya kupanga. Umefahamiana? Nyumba si yako, umepanga, lakini jumba la fahari lina kila kitu. Lakini mwenye nyumba siku akija, matusi anayokutukana akwambia, bwana funga wambwa wako bwana, wananichafulia nyumba yangu. Labda mtoto kasomeshwa kitu skuli, kaandika kwa chaki kwenye mlango au kwenye ukuta, Tajiri anakuambia sema na mbwa wako wasinichafulie nyumba yangu. Yaani wanao ndo mbwa wako. Ina maana unakaa kwenye nyumba ya mtu, mwenye nyumba hajaridhika na wewe, utaisikia ile nyumba chungu japo nzuri, ndiyo sivyo? Na huku peponi pamoja na neema hizi, lakini wewe ulikaa duniani kwenye maisha ya mtihani, uliteleza hapa na pale. Kama utakuwa na simanzi au wasiwasi, sijui kama hatakuja kunikumbusha huyu jambo lilofanya siku ile, utakuwa na raha kweli? Maana kuna siku nilifanya jambo kwa hakika baya, lakini anakutoa wasiwasi, kuanzia leo niko radhi nanyi, sitawakasirikia maisha yote. Yani unahisi kwa roho imetulia na una hakika aliyesema handanganyi, hakhalifu miadi yake. Kwa hiyo kukaa pahala ukawa umeridhiwa ndo kubwa zaidi kuliko kukaa pahala kuna neema nyingi, lakini aliyekuweka hapo hana radhi na wewe. Mmenifahamu sasa hivi? Yani walahum ma'dhalika an-na'im, watu wa peponi pamoja na neema zote hizi watakazokuwa nazo watapata ridwanun min Allahi, watapata ridhaa ya Allah. Allah atawaambia niko radhi na nyinyi. Wa ayu ridwan, ni radhi gani atakayokuwa amewapa waja wake? Waqad jaa fil hadithi, imekuja katika hadithi, uhillu alaikum ridwani, leo ninakuhalalishieni radhi zangu, fala askhatu alaikum ba'dahu abadan, sitakukasirikieni baada ya kutoa radhi zangu kwenu maisha yote mtakayoishi humu, na maisha yenyewe hayana mwisho. Kwa hiyo neema hizo vyote ulivyopewa ni vyako, hatokubughudhi yoyote. Hilo ndo kubwa zaidi la kukimbilia, kuliandaa, upanie na wewe upate matokeo kama hayo. Wallahu basirun bil ibad, na Allah hapa duniani waja wake anaona nini wanachofanya. Allah ni mwenye kuwaona waja wake, anatuona kila tunachofanya, na sikuona tu, anahifadhi kila kitu, atakuja kutuonyesha kumbukumbu zake huko baadaye. Alimun bi ahwali al-ibadi, Allah anazijua hali za waja wake. Yuti kullan bihasbi ma yastahiqu, kila mmoja kati yetu atakuja kumlipa kiasi cha anachostahiki kulipwa, min al-atai, katika vipawa. Thumma, kesha bayana taala sifatu haulai almuttaqin, Allah kwenye aya mbili zilizobaki anatubainishia sifa au wasifu wa hao wacha Mungu wenyewe aliowataja hapo juu, lilladhina taqaw, wasifu wa wacha Mungu duniani, alladhina akramahum bilkhuludi fi dari naimi, wacha Mungu ambao ucha Mungu wao wa duniani Allah amewakirimu kuwapa maisha mazuri kwenye nyumba yenye neema za kudumu peponi. Faqala, akasema wacha Mungu hao, alladhina yaquluna rabbana innana amanna, ni wale ambao wapo duniani lakini wanamfahamu Mola wao na wana mawasiliano naye, wanamwambia, wanamlalamikia, wanamsifia, wanasema rabbana, ewe Bwana wetu mlezi, innana amanna, sisi waja wako tumeamini, tumeamini ulichoteremsha kwa mtume wako na tumemwamini mtume wako mwenyewe, tunaamini na tunayafanyia kazi maagizo yako. Amanna bika, tumekuamini wewe Mola wetu, wa bikutubika, tunaamini vitabu vyako, wa rusulika, na tunawaamini mitume uliowatuma. Sisi ni waumini ya Allah. Faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar, basi tunakuomba utusamehe tunapokosea, dhambi zetu tusamehe, na utukinge na matokeo ya kwenda motoni, tukinge na adhabu ya moto. Ighfir lana bifadlika, tusamehe makosa yetu kwa fadhila zako, wa rahmatika, na kwa rehema zako, dhunubana, tusamehe dhambi zetu. Ighfir lana bifadlika wa rahmatika dhunubana, tusamehe dhambi zetu kwa fadhila zako na rehema zako. Wanajina min adhabi nar, na utuokoe au utusalimishe na adhabu ya moto. Wacha Mungu hao asabirina, sifa zao ni wavumilivu sana, ni wenye subira kwenye taa, wanasubira kwenye waliokatazwa, wanajitahidi kuacha, wanasubira kustahimili kwenye masaib, Wanasubira kwa kukaa vizuri wenyewe kwa wenyewe, wanavumiliana mapungufu yao ya kimaumbile. Hiyo ndo subira maana yake. Wasadiqina, halafu ni wakweli wenye yale walioyatolea maelezo, wakiagizwa jambo wanatekeleza, wamesimama kwenye njia iliyonyooka. At-tasdiq ni practice. Kwa hiyo asadiqina ni wale ambao wanaishi kwa mujibu wa mwongozo waliopewa, ni wakweli kwenye kushika kwao dini. Walqanitina, halafu ni watiifu. Alqunut ni taa ya kudumu. Hawa ni viumbe wa Allah, qanitin, watiifu, walichotakiwa kufanya, wajibu waliopewa wanatekeleza vizuri. Asabirina ala alba'sai wadharai, wanasubira kwenye shida na maradhi. Wasadiqina fi imanihim wa inda liqai, wanakuwa ni wakweli kwenye imani yao, kwenye maisha ya dini, hata wanapokutana na adui wao kivita wanakuwa ni wakweli. Walmutiina lillahi, wanakuwa ni watiifu kwa Allah fi shiddati warrakhai, wanapokuwa kwenye wepesi wa maisha au uzito wa maisha, wao wanakuwa ni watiifu tu, hawatoki kwenye dini kwa sababu ya misukosuko ya kimaisha. Walmunfiqina, sifa yao nyingine, neema wanazopewa na Allah wanatoa. Kapewa pesa, anakuwa ni mwenye kutoa zaka ile ya wajibu, na anatoa sadaka za tatawu na mambo mengine katika neema za Allah wanazitumia katika njia za kheri, katika namna ambayo Allah anapenda na kuridhia. Alladhina yabdhiluna amwalahum fi wujuhi alkhairi, hawa ni watu ambao wanatumia mali zao kwenye njia za kheri. Walmustaghfirina bil ashar, katika suratu Dhariyat amesema wa bil ashari hum yastaghfirun, nyakati za alfajiri watu wema wanazitumia kwa kumuomba msamaha Allah. Alfajiri unaomba msamaha kwa Allah kabla hujaswali faradhi ya asubuhi. Ushamaliza tahajudi zako na witri, basi utenge wakati kidogo ulete istighfari. Kwa hiyo katika sifa za hao watu wacha Mungu imemaliziwa hiyo, walmustaghfirina bil ashari, wanakuwa wanapata wakati wakamuomba msamaha Mola wao nyakati za alfajiri, yani waktu sahri, wakati ule ambao kwa mtu anayefunga ndio inakuwa mwisho kula daku, ndio inaitwa waktu sahri, ile kabla hujaswali swala ya asubuhi, na kama ungelikuwa unafunga ndo wakati wa mwisho unaoruhusiwa kula daku. Ule ndo wakati mzuri kukaa ukamuomba Allah msamaha. Umefahamiana vizuri eh? Waktu sahri, wakati wa alfajiri, mwisho wa usiku. Kubaila tului alfajri, muda mdogo kabla haijachomoza alfajru sadiq, ambayo watu wanaweza wakaswali swala yao ya faradhi ya asubuhi. Ni wakati mzuri wa mtu kukaa akamuomba Allah msamaha kwa makosa yake aliyoyafanya, anayoyajua na asiyoyajua, aombe tu msamaha basi yaishe. Hizo ndo tabia za watu wema. Tunarudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno, zingatieni vizuri. Zuyina linnasi, wamepambiwa watu, hubu shahawati, kupenda matamanio, minan nisai, kama wanawake, walbanina, na watoto, walqanatiri almuqantarati, na mirundiko mikubwa mikubwa ya mali, minadhahabi walfidda, kama dhahabu na fedha, walkhaili almusawwama, na farasi waliotononoka wazuri, walan'ami, na wanyama wa kufuga wazuri wazuri, walharthi, na mazao ya kilimo mashambani. Wanapenda sana hivyo wanadamu. Dhalika mataul hayati dunya, vyote hivyo ni vitu vya matumizi machache ndani ya uhai wa dunia. Wallahu indahu husnul maab, lakini kwa vitu hivi hivi mbele ya Allah, kwa watakaojaliwa watakuta kuna marejeo mazuri wakivitumia vizuri. Qul, sema ewe Mtume, aunabbiukum bikhairin min dhalikum, sikujulishini kilicho bora kuliko neema hizi, kilicho bora kuliko vyote hivi. Lilladhina taqaw inda rabbihim, kwa wale watakaofanikiwa kuwa na tabia ya takwa hapa duniani. Maana takwa Allahi ni bora kuliko hizo mali na vitu vilivyoorodheshwa hapa. Kwa watu watakaoishi na tabia ya kumcha Allah, Mbele ya Mola wao wakirudi, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, wameandaliwa pepo zinazopita mito chini yake. Khalidina fiha, wakishaingia huko peponi wanaishi milele, hawatoki tena wala hawabughudhiwi tena. Wa azwaju mutahharatun, watakuta huko wameandaliwa wake waliotaharika. Wa ridwanun min Allahi, na radhi za Allah, Allah atakuwa yuko radhi nao. Wallahu basirun bil ibad, na Allah anawaona waja wake. Lilladhina alladhina yaquluna, waja wake wacha Mungu ni wale wanaosema rabbana innana amanna, Mola wetu sisi tumeamini, faghfir lana dhunubana, basi tusamehe dhambi zetu, waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Asabirina, wanakuwa wenye subira. Wasadiqina, na wanakuwa ni wakweli, wana practice walichowajibishiwa. Walqanitina, wanakuwa watiifu kwenye maagizo wanayopewa. Walmunfiqina, na wanatumia vizuri neema wanazopewa kama mali na vinginevyo. Walmustaghfirina bil ashar, wanakuwa wana tabia ya kuomba msamaha wakati wa alfajiri. Allah atuwezeshe kujipamba na sifa hizi nzuri ili na sisi tuwe wacha Mungu inshallah. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Dini haijakataza mtu kuwa na mali akaweka akiba kwa ajili ya warithi wake. Hata Mtume aliwahusia masahaba waliokuwa na uchumi. Kuna sahaba mmoja aliugua na Mtume akenda akamkagua kwenye maradhi yake. Maka ilikuwa. Huyo sahaba akamwambia Mtume, mimi nina mali, Allah kaniruzuku mali. Pamoja na kwamba walikuwa wanatoa sana, lakini Allah alikuwa anawapa, madamu hai riziki zako unapata. Na dini haijakwambia utoe chote. Si unaifahamu aya kwenye Suratul Isra inasema, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataquda maluma mahsura. Usijifanye bakhili kama mkono wako wa buli umekaa shingoni hivi. Buli ukitaka kilichomo mpaka ulinyanyue lote uliinamishe ndo kinatoka. Na mkono wa buli si ndio ule unaotoa kitu hapa mbele? Sasa ule ndo mfano anaopigiwa mtu bakhili. Kiambiwa ana mkono wa buli, wala hapo ukapata chake pana mbindu. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, usijalie mkono wako umefungika shingoni uko hivi haunyooki. Wala tabsutha kulla albasti, lakini pia hujaambiwa ukunjue wote, yani kila ulichonacho wewe utoe tu, utoe kwa sababu ndio unamwamini sana Allah. Fataquda maluma mahsura, ukitoa ulichonacho chote utakuja kubaki siku moja unalaumiwa na unasikitika au unajuta. Madamu hai hujui cha kesho kitachotokezea. Akiba ni muhimu, lakini hujaambiwa tena wewe kwa sababu ni chako wewe ukae nacho mwenyewe. Toa, weka na akiba. Kwa hiyo huyu sahaba alimuuliza Mtume, mimi nina mali, mrithi wangu ni binti yangu mmoja tu, mwanangu wa kike. Sasa unaonaje maradhi haya, wenda ndo nikawa ndo naondoka hivi, unaonaje mali yangu yote nikaitoa kwa ajili ya Allah, sadaka? Akaambia hapana, usifanye hivyo. Anasema huyu binti ataolewa, atakaa na mumewe huko, atachuma zao, zangu mie nitoe zote kwa ajili ya Allah. Akaambia usifanye hivyo.
Sahaba akauliza, je, nitoe thuluthi ya mali yangu? Thuluthi manake nigawe mafungu matatu, moja katika tatu nitoe. Akaambia hapana. Kwanza akamwambia nitoe nusu basi ya mali yangu, nusu nitoe, nusu nibakishe. Akaambia hapana, nusu pia nyingi, usitoe nusu. Basi nitoe robo. Akaambia hapana, robo ni mafungu manne. La tatu akamwambia nitoe thuluthi. Thuluthi ni moja katika tatu. Akaambia hiyo thuluthi afadhali, na bado ni nyingi, kwa thuluthu kathir, hiyo thuluthi pia ni nyingi. Halafu mwisho Mtume akamalizia maneno kusema kuwaacha warithi wako wana uwezo ni bora, ni jambo lenye fadhila mbele ya Allah kuliko kuwaacha warithi wako maskini wakawa wanawategemea watu, wanaombaomba kwa watu. Kwa hiyo wewe madamu umezaa, basi kumwachia huyu mrithi wako ukifa kitu kizuri bora, hasa kama huyu uliyemzaa umemwandaa yeye ni mtu wa kheri, atakitumia kwa kheri na wewe utapata faida. Hichi anachokitumia yeye na wewe unapata faida huko huko uliko biiznillahi taala. Kwa hiyo hujaambiwa tena kwa sababu umeambiwa utoe, utoe kila chako uondoke hapa mtupu. Hapana, toa kidogo, kingine weka akiba. Lakini na hao warithi nao waandae. Akishakufa binadamu tumeambiwa amali zake zinakatika isipokuwa kwenye mambo matatu: sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi au waladin salihun yad'u lahu. Sasa hata kama umeacha mtoto awe mwema. Ukimwacha mtoto tu wa kuruka viwanja, anaziendea mjini joto zote hizo pesa, na we unapata dhambi badala ya thawabu. Wallahu a'lam. Naam. Wa alaykum salam.
Kwamba muda ule watu wanakuwa wamelala, kwa hiyo unajua duniani kwamba
Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Wakati wa usiku wewe ukifanya amali yako kwa ajili ya Allah unaifanya kwa ikhlasi, present minded. Mchana kuna mishughuliko mingi, huku jirani anapiga muziki, hapo kuna mdundiko, kule sijui watu wanagombana nani. Usiku ndo una utulivu wa nafsi, wewe na Mola wako tu mnaongea, unachokitoa unakitoa pure kabisa pale, seriously umemkabili Allah peke yake. Alokuwa hana uwezo huo haamki wakati ule. Wameambiwa wacha Mungu, Sheikh. Alokuwa si mcha Mungu anapiga usingizi wake kama kawaida, hata kukusema hiyo astaghfirullah asemi. Wacha Mungu kanu qalilan minal laili ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Katumia sehemu fulani ya usiku akapiga swala zake, anasoma Qur'ani kwa khushui, halafu anamalizia na kumwomba Allah msamaha. Yuko firm kabisa, present minded, anafanya vitu clearly kwa ajili ya Allah. Sio dua zetu tunasali hapa Al-Fatiha bismillah, yani unasoma kwa sababu ya mazoea tu, ile dua inatoka ushaizoea tu, haitoki moyoni. Wallahu la yataqabbalu ad-du'a min qalbin ghafilin lahin. Mtume amesema Allah haikubali dua ya mtu anayesoma haitoki moyoni, kutoka kwenye moyo ambao huyo anayeombwa mtu muombaji kaghafilika naye. Lahin, anafanya lahu tu kule kuomba kwake, anataka seriously ajue sasa huyu mja wangu sasa hivi kakaa anaongea na mimi, anasema na mimi, ananiomba mimi.
Usiku ndo kinapatikana zaidi kuliko mchana. Wallahu a'lam. Naam Sheikh. Naam. Share ipo. Yaani hii inategemeana na ile maandalizi uliyoyafanya mwenyewe. Maana yake ukimwacha mtu mwema huku ukamfungamanisha na amali njema, wewe si unapata ujira kwenye anachokifanya. Tumeambia mwenye kulingania kheri anapata ujira wa anachofanya yule aliyelinganiwa, bila ya aliyelinganiwa kupunguziwa chochote. Sasa kama umemwandaa mwanao vizuri, mazuri yote anayoyafanya wewe ndo sababu kuishi kwa huyu mtoto, na wewe mzee kule unavuna akhera. Umenifahamu vizuri eh? Hata mwalimu tu umesomesha wanafunzi, umeletewa na wazazi wao, umewasomesha, lakini vile ulivyowasomesha umewaadilisha, wamemjua Allah, wanaishi maisha ya ucha Mungu. We mwalimu ukifa, hawa ndo umeacha watoto wema, kile ulichokiandaa kinakufaa. Ushakufa, lakini wanapoishi hawa ambao wewe kwa kupitia wewe wamenufaika, na wewe unavuna. Hivi ndo katika vitu mtu alivyovichelewesha. Yunabau linsanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara. Siku ya Kiyama mtu atakwenda kujulishwa mbele ya Allah alivyovitanguliza na alivyovichelewesha. Ulivyotanguliza ni vile unavyofanya mwenyewe, uko hai, rekodi ya ulichofanya inakwenda. Umetanguliza, rekodi yako ipo, we mwenyewe hujafika. Ulivyovichelewesha ni vile wewe ushakufa, lakini athari ya ulivyovifanya huku inaendelea duniani. Unawekewa rekodi yako vile vile. Siku ya Kiyama unakuja kupewa orodha ya mambo yako na hivi ulivyoviacha baada ya wewe kuondoka vikakufuata, unaoneshwa hii ni natija ya kazi yako hii na hii na hii, stahiki zako hizi hapa. Kwa hiyo kama ni watoto wako mwenyewe, watoto wa mwenzio, au kheri nyingine mbalimbali, ndio hizo sadaka jaria au elimu yenye manufaa umewafundisha watu, wewe ukifa unanufaika navyo hivyo vitu. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Upande wa pili. Upande wa pili ndio ukigeuza tu utaiona sura nyingine huko. Kama uso wa Nyerere au Mwenge utaona tu. Kama umeandaa mabaya na mabaya unakuja kuonyeshwa. Ukiandaa mema unaonyeshwa mema uliyoandaa, na mabaya pia uliyoyaacha rekodi yake inakuja. Yote utaonyeshwa. Naam. Kuna wanawake hawa tulioondokana nao hapa duniani, hawa kina Mwatima, Fatima na nani hawa, mnafahamiana eh? Halafu huko ndo kuna mahurul aini au hurul aini Allah kaumba huko duniani hawajaji. Lakini hawa tulioondokana nao hapa waliofanya mitihani wakapasi, hawa ndo wanakuwa wazuri zaidi kuliko hao mahurul aini. Allah amesema kuwahusu hawa ndugu zetu hawa, anasema inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara urban atraban li ashabil yamin. Tunawaumba kiupya, yani hata kama kafa kizee hapa cha miaka 110, kule anafufuliwa kijana bikra, ule umri wake wa udogo, tena kaboreshwa mzuri zaidi. Kwa hiyo hawa hapa atakayefanya mema yakamwezesha kwenda janna, basi unakutana naye. Kuna mama mmoja aliuliza suala mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ziliposomwa hizi sura, aya za Suratul Waqia. Unafahamiana? Yule mama akapata suala, akaenda akauliza kwa Mtume kwamba watu peponi watakutana na wake zao. Yule mwanamke uliyemuoa kwa ndoa hapa, kama ulikufa wewe mwanzo akakukalia eda akaolewa na jamaa mwingine, au kafa yeye mwanzo kwenye ndoa yako wewe ukaoa mwingine, Hawa wanawake ambao ulikufa we, ulikuwa nao kwenye maisha ya ndoa mpaka mkahitimishana, akhera wanakuja kuwa ni wake zako pia. Lakini huyu mama akapata swali akauliza, sasa Rasulullah, sisi wanawake tunaolewa na mume zaidi ya mmoja, unafahamiana? Inawezekana vipi mimi nimeolewa na mume wangu wa kwanza kafariki, halafu nikaolewa na mume mwingine naye kanifia kafariki, niko kwenye ndoa yake, nikaolewa na mume mwingine watatu, halafu tukabahatika sote tumepata nafasi ya kwenda janna. Mwanamke kama mimi nitakuwa mume wa nani? Yaani kwa wakati ule ilikuwa ni inawezekana, sio? Mume wa kwanza kapigana jihadi kafa shahidi, lakini ni mume wake, na mwanamke mwenyewe ni mtu mcha Mungu, mtu wa kheri, kaolewa na jamaa mwingine, na huyu naye pametokezea vita kafa shahidi. Sasa kama waume zake wawili au watatu waliomuoa wote watu wema, na yeye akawa mwema, kule peponi wakikutana, yeye anakuwa ni mke wa yupi? Mumewe wa kwanza au wa mwisho? Kama wewe unaona hapo utakuwa Sheikh, hebu nipe kwa mfano, wewe unaambiwa sasa huyu apewe nani? Wa mwanzo alorimbua. Mtume hakujibu hivyo. Mtume kamwambia wanaitwa hawa waume zako wote ulioishi nao hawa wanapigishwa foleni hapo, halafu wewe mwanamke ndo unaambiwa uchague utakayekuwa umempenda. Maana yake ndio watatu wamekuoa, lakini kuna pahala wewe uliridhika zaidi. Si lazima wewe wa mwanzo au wa mwisho. Nasema katika waume walionioa hapa mwenyewe nilikuwa nimefika, yule ndo atakayemchagua. Mtume kahimiza husnul khuluq. Mwingine mwema, mtu wa kheri, lakini ana tabia kidogo hakuipenda. Huyu kidogo alikuwa na mapungufu yake, lakini huyu alikuwa katika waume zangu, huyo ndo atakayemchagua, atakuwa ndo mume wake peponi. Na wengine hawatonungunika, wataozesha wengine. Wallahu aalam. Inatosha maswali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.